Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي بيده مقاليد الأمور، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أشهد أن لا إله إلا الله الملك السلام القدوس، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kukumbushana katika khutba yetu ya leo an ahamiyati alwaqti fi hayati almuslim, juu ya umuhimu wa neema ya wakati katika maisha ya Muislamu. Neema hii ambayo wengi wetu tumeghafilika nayo, ndipo Mtume akasema ni'matani, neema aina mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi neema hizi mbili wameenda kuzisahau au kughafilika nazo. Mtume akasema asihatu walfaragh, wanadamu wamekwenda kughafilika juu ya afya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa na wakati na fursa ambayo kwamba masiku yanakwenda akirudi Allah aliyowapa. Nyakati hizi na siku hizi ambazo sisi daima tunapanga yetu, bwana, kesho tukutane tufanye kadhaa, ama kesho alakijalia nitavuka sehemu fulani nikatekeleze jambo fulani. Huu wakati huu ambao sie tunapanga tukivunja, tunapanga tukipangua, basi tukumbuke kwamba hii neema kubwa ya Allah tabaraka wa taala. Wa hiya rasu malul muslim, na wakati ndiyo chombo ama kichwa ama msingi wa mali ya Muislamu fi hadhihi dunya, katika ulimwengu huu, kwa sababu huu wakati lao ingelikuwa unanunuliwa kwamba kila mmoja anajinunulia masiku yake, yanapokuisha ananunua kama vile mjazo wa credit. Wallahi, bila shaka kila mmoja angefanya bidii siku ya mauti isingemfikia. Afadhali akose vyote, lakini mbio zake apate senti za kununua masiku. Kama vile vocha inapokatika ukawa nasie ninabakia na shilingi 5 kwa simu yangu katika credit, basi ikawa Muislamu huyu au mwanadamu huyu anafahamu kwamba rununu yake imebakia senti kidogo, kwa hivyo yuko mbioni apate zingine, ajalize zingine, hivyo ili asiwe ni mwenye kukosa credit. Sasa tukirudi kwenye masaili ya wakati ambao leo sioni kama una faida kwetu sisi, lianna alayam, kwa sababu masiku haya yanapita bila ya amali, yanapita bila ya vitendo, na ikiwa ni ibada tuliyobakisha kubwa ni kuswali.
Hiyo ndio ibada ya Waislamu waliobakia miongoni mwetu ni sisi. Ibada iliyosalia kwetu ni swala. Tena swala gani? Ile ambayo kwamba sie inaadhiniwa kila siku tuko nyumbani. Imefikia pahali Waislamu kuisubiria adhana msikitini imekuwa vigumu, na msiba mkubwa ikosekane umeme kama hivi, stima hakuna, adhan haijasikika, ndio unapatikana sasa ugumu mwingine mzito, kwa sababu inapatikaniwa siku kama hii ya Ijumaa ambayo ilikuwa takiwa sehemu ishajaa na safu zingine zishaanza pale nyuma, lakini bado wanategea adhani, kwa sababu zile nyoyo hazina kumbukumbu ya nyakati za ibada. Viwiliwili havina kumbukumbu ya kwamba wakati umefika, ye bila adhani hawezi fika msikitini mpaka sikia adhani, na akisikia atafika hapo pia ikame shakimiwa. Kwa utukufu wa Islam, wakati huu aliotupa Allah tabaraka wa taala, au maisha haya aliyotupa Allah tabaraka wa taala, afahamu mwanadamu kwamba ni bidhaa kubwa aliyopewa katika neema za Allah. Walwaqtu anfas min almali wa aghla, na wakati una thamani na ndio uko ghali mno kuliko hata senti ambazo tunazo. Mfano, yule ambaye kwamba anaaga dunia, yule ambaye kwamba dakika zake ni za mwisho mwisho, lau anna muhtadharan wudia amwalahu jami'an, yule ambaye kwamba anatarajiwa wakati wowote dakika mbili tatu hatuko naye tena, lau itakusanywa mali yake yote wakati huo, liuzada fi umrihi, ili apate kuongezewa chochote katika umri wake, ya kwamba huyu bwana ana mali mingi sana na ni mtu muhimu sana katika position ya maisha yetu. Sasa hebu kusanyeni kila kitu chake, leteni hapa, angalau tunaweza toa kodi hii kwa Allah tabaraka wa taala au kwa malakul maut, at least aongezewe madakika tu, kuna majambo tumuulize huyu. Wallahi lam yahsul lahu dhalik, halitopatikaniwa jambo hilo kwa yeyote, ya kwamba eti ana mali mingi, sasa mali hizi ziletwe sasa zimeongezee masiku au wakati mchache. Jambo hili halitopatikaniwa wala haitoongezewa hata dakika, wala adhmati ahamiyati alwaqti, na uzito na utukufu wa wakati. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa neema hiyo, kuonekaniwa kwamba katika maisha ya Muislamu hakuna nyakati za kupoteza, hakuna dakika ya kuiacha bure. Ima Muislamu apatikaniwe msikitini akimsujudia Allah tabaraka wa taala, au Muislamu awe nyumbani kwake ametulizana na familia yake, au Muislamu yuko kwenye harakati za kutafuta maisha. Bas, sehemu hizi tatu. Lakini Muislamu huyu hatakiwi kusema kwamba mie bana sina kazi mimi. Kwa hiyo kama ana kazi akae pahali apige gumzo, akae tu bure. Ikiwa hauna kazi, una kazi ya Qur'ani uisome, kwa sababu mpaka sasa hatujui Qur'ani sisi. Kama hauna kazi, kuna atashahud, lao utasema hebu kila mmoja asome yake kwa sauti, hapa itakuwa kiyama, na hata watu kutoroka na msikiti. Kwa sababu gani? Watu wameambiwa bana wasome tahiyatu, kila mmoja asikike. Na wakati tunasema tunao, lakini wakati wa kukaa tukajifundisha atahiyatu lillah hakuna. Wakati tunasema tunao mpaka umebakia hauna kazi, kwa hiyo tunaupoteza baharini, ufuoni, au tunaupoteza kwenye shughuli ambazo kwamba hazina la msingi. Lakini tukirudi kwenye masaili sharii ya kidini, Muislamu akaulizwa, inakuwa mtihani mzito, inakuwa mtihani mgumu. Masahaba wa Mtume walikuwa na wakati na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakisoma msikitini, hususan wakati wa salatu al-asr, baada ya salatu al-asr.
Kipindi hicho mpaka jioni, mpaka salatul isha ni wakati huu masahaba akipata ilmu kwa Mtume. Si tushatosheka, sote tushatosheka, mtu ashatosheka vile alivyo. Lakini mara asif, hakuna aliyetosheka kwa alichokuwa nacho katika dunia, lakini sote tushatosheka pale tulipo katika masala ya akhira, tushatosheka. Miongoni mwa nyakati bora ni baada ya salatul fajr. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza yule atakayesali salatul fajr na akabakia kwenye musalla wake, walam yahduth, na wala hajatokwa na udhu wake akabaki nao, akawa anasoma Qur'ani au analeta istighfar au dhikri aina yoyote mpaka jua lichomoze, mpaka jua lichomoze lifikie viwango vya ashuruq. Kisha muislamu huyu asimame aswali rakaa mbili. Mtume anasema anapata ajir sawa sawa na hija na umra iliyokamilika, iliyokamilika, iliyokamilika. Tuangalie kwenye msikiti wetu, wangapi hubakia baada ya salatul fajr wakabaki kusoma Qur'ani, au akabaki muislamu akimswalia Mtume, akakaa muislamu akileta adhkar tofauti tofauti mpaka jua lichomoza akiwa bado kwenye musalla wake, alafu asimame aswali rakaa mbili za sunna, ikawa yeye ni sawia na mtu aliyetekeleza ibada ya hija na umra tena zilizokamilika. Mtume anatoa sahihi mara tatu juu ya ibada hiyo wakati huo. Lakini wallahi utafika barabarani saa 10 usiku, utakuwa barabarani saa 9 usiku, utawapata Waislamu hawa taimu hizo, wengine wanatoka kazini, wengine wanaenda kazini saa 9 usiku. Sasa tuwaulize, qiyamul laili munaiswali wapi? Saa 9 usiku Muislamu ana shifti, mwingine saa 9 usiku anamaliza shifti anarudi nyumbani. Akija anasema acha nijitulize kidogo nitaswali fajri, anaamka ni saa 4, fajri imepita. Alhayat, ule umri aliopewa na Allah tabaraka wa taala unapita bila wasiwasi, wala hana wasiwasi kwamba mie ninapitisha viwango, ninapitisha ibada mbalimbali nazikosa. Ni kibarua bana, toka kazini, maisha hatari haya, maisha magumu, wakati wa Ruto huu. Lakini anasahau kwamba inakuja siku la yajzi walidun an waladihi, siku ambayo kwamba hatomnufaisha mzazi kumsaidia mwanawe, siku ambayo kwamba kijana hatomsaidia mzazi wake. Hii siku inakuja hii. Ikiwa leo utakesha kwa ajili ya watoto wako, basi itafikia siku hautoweza kuwasaidia chochote watoto hawa. Kama ipo siku utakesha kwa ajili ya famili yako, fahamu kwamba famili hii haitokusaidia jambo siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo uzito wa wakati, Mwenyezi Mungu anatoa kiapo juu ya swala zima la wakati akisema, wal asri, wallahi ninaapa kwa nyakati za alasiri, ninachukua kiapo kwa sababu ya nyakati hizi. Innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Kwa nini ameipata hasara mwanadamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa wakati, amempa umri, amempa umri miaka 40, akampa umri miaka 60, lakini kipindi chote cha umri wake huu hakuna jambo alilotekeleza la maana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ambalo kwamba jambo hili litakwenda kumsaidia kesho akhera. Mwenyezi Mungu anatuambia wal asri, na hapa kwa nyakati za alasiri, na hapa kwa muda huu wa alasiri. Kwa nini akaapia wakati huu? Kwa sababu zamanu tahsili al-arbah, ni nyakati ambazo watu wanahesabu faida, ni nyakati ambazo watu wanapokea faida. Hata wale wafanyabiashara ikifika alasiri, ashajua kwamba siku ya leo nimevuna, na ashajua kwamba siku ya Illa alladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao kwamba wanatolewa ndani ya hasara ni wale waliopata imani ya Allah tabaraka wa taala na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, watawasau bilhaq, kisha wakawa daima wanaambizana mambo ya haki, wanahimizana mambo ya kumcha Allah tabaraka wa taala, watawasau sabr, kisha wakawa wanahusiana na kuhamasishana juu ya swala zima la subra. Kwa nini sura hii ikabeba kwamba Waislamu wahimizane haki na Waislamu wahusiane subra? Kwa sababu watapitia majambo kwenye dunia, yasiwapelekee majambo hayo kupoteza wakati aliyowapa Allah tabaraka wa taala. Imam Shafi rahimahullah anasema, lau tadabbara nasu, lau watu wangelizingatia hadhihi sura, sura hii tuliyotangulia kuisoma, la wasaatuhum, basi ingeliwatosha katika maisha yao. Lau watu wangezingatia maana ya sura hii ndogo, wal asri, ingeliwatosha kwenye janibi ya maisha yao yote na kesho akhera. Lakini lau wangezingatia, ndiyo Allah akatuambia, walau faalu ma yuadhuna bihi, lau Waislamu wangetekeleza yale wanaokumbushwa ya akhira, ya kumtii Allah tabaraka wa taala, lakana khairan lahum, ingelikuwa ule umri wao na nyakati zao na pumzi zao na maisha yao, kila wanachokifanya ni kheri kwao. Lau wangefuatilia yale wanaokumbushwa ndani ya dini yao, wakiamrishwa wanakumbushwa habari ya sala, wakawa ni wenye kutekeleza, wakakumbushwa habari ya sadaka, ikawa ni wenye kutekeleza, jambo hili lingekuwa ni bora kwao. Ayuha almuslimun, fi bayani hadhihi ni'ma alazima, Mwenyezi Mungu katika kubainisha neema hii nzito ya wakati, allati hiya min usuli an-ni'am, ambapo neema hii ndiyo msingi wa neema zote, kwa sababu hatuwezi kwenda kazini bila ya kuona umri, hatuwezi kuwasomesha vijana na watoto tuliopewa na Allah tabaraka wa taala kama hatuna umri, wala hatuwezi kujenga majumba tuliokuwa nayo au kutengeneza maisha bora ila tuwe na neema ya umri. Mwenyezi Mungu anatuonyesha uzito wa wakati, anatuambia wasakhara lakum al-laila wan-nahar, kumbukeni enyi watu, Mwenyezi Mungu alikufanyieni wepesi, alikudhalilishieni usiku na mchana, kakuleteeni vitu hivi viwili, usiku na mchana, washamsa wal-qamar, kisha Mwenyezi Mungu akuleteni neema ya jua na mwezi. Kwa nini? Inna fi dhalika la ayati, kwenye viumbe hivi na neema hizi, usiku na mchana na jua na mwezi, wanujum na nyota, musakharatu biamri, zote zimedhalilika, zinafanya kazi kwa amri yake Allah, na nyinyi mnapata faida kwa vitu hivyo. Kuna watu wanapata faida inapoingia usiku, na kuna watu wanapata faida kwa siku zao za mchana, na kuna watu wanapata faida kwa kiungo jua, na wengine wanafaidika kupitia mwezi. Vyote hivi kwa nini? La ayati, hizi ni ishara za uwepo wa Allah tabaraka wa taala, liqaumin yaqilun, lakini kwa watu wenye akili, watu.
Arekebishe kwa istighfar, na ikiwa mtu ameshaharibu mchana wake, usiku ni wakati wa istighfar, atake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akatuambia, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekujalieni usiku na mchana. Allah ndiye kakuleteeni usiku na mchana, khilfatan, alivijalia vitu hivi viwe tofauti, vipishane kwa zamu. Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye kwamba anataka kukumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala, au arada shukura, au kwa yule anayetaka kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu tunasema la tazula qadama abdin yawma alqiyama, siku ya Kiyama sote sisi hakuna mguu wa mtu yeyote utakaotoka sehemu hiyo kusonga sehemu nyingine, hata yusal an arba'i khisal, mpaka kila mmoja wetu aulizwe mambo manne. Kuna maswali manne ya kila mmoja ataulizwa, wala hapa hakuna wakili, hapa hakuna wakili ya kwamba eti atakusimamia kesi yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna. Sio kwamba mimi na wakili mzuri bwana, na wakili wa serikali usicheze. Mbele ya Allah hakuna wakili. Anta, wewe peke yako utasimamishwa baina yadai Allah subhanahu, na wakati huu hakuna mutaraji, hakuna mfasiri wa lugha ya kwamba anasema Allah kadha, wewe unajibu la, hakuna. Akishasimamishwa mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ikiwa kuna maswali manne yanamkabili, la kwanza, an umrihi fima afnahu, anakwenda kuulizwa wakati wake na umri wake wote aliupotezea wapi, aliumalizia wapi, harakati zake zilikuwa ni nini kwenye maisha yake. Swali hili ni umri wote wa miaka 40 ama 50 ama 60, mwanadamu anaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, atoe rekodi ya umri wake siku baada ya siku, dakika baada ya dakika, atoe jawabu muafaka katika wakati huo wote alioishi. Kisha unagawanywa katikati ya umri huu wa shababihi fima ablahu, alafu anaulizwa ule ujana sasa aliumalizia wapi wapi huko, wakati ambao anaweza kufanya majambo, wakati ambao anaweza kaa akaisoma Qur'ani akaipata vizuri, wakati ambao anaweza sema mimi acha nifunge sunna, wakati ambao anaweza akaingia kwenye maisha ya ndoa na akapata vijana watakaomwabudu Allah tabaraka wa taala. Ataulizwa ujana Muislamu anaumalizia wapi? Unapita pita vipi hapa kwenye umri mpaka unafikia miaka 40? Kwa sababu nyakati zetu za leo, ikiwa kijana hana warembo anaonekana huyu ni mshamba. Kama juzi napata vijana wengine wa shule hii sekondari hapa chini Maji Safi, vijana wawili na msichana mmoja, vijana watatu na msichana mmoja.
Yule mmoja bado anaona haya, muoga muoga, wale wenzake anamwambia, wewe ni mshamba, kama hauna mrembo bwana jipange, si kwenda zetu. Anaonekana mshamba, anakuwa kama mshamba, ujipange, si twenda zetu. Sasa hawa ni vijana wa Kiislamu tunawafahamu na wajua, lakini wanapigiana dawa juu ya uovu wa zinaa, wakati Mtume alayhi salatu wassalam anasema addalu ala khairin kafaili, yule mwenye kuelekeza wenzake khairi ni kama mfano wa wale watakaofanya kheri hiyo. Kwa hiyo badala vijana wahusiane kumcha Allah tabaraka wa taala, watiane moyo wa kuhifadhi Qur'ani, wao wanahusiana zinaa, na akaonekaniwa yule ambaye kwamba hayataki haya ni mshamba, anaonekaniwa huyu kapitwa na wakati. Watukufu Islam, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kisha anakwenda kuulizwa mwanadamu juu ya chumo lake lote, senti zake zote, namna yote ya mali, ikiwa ni mali ya mifugo, ikiwa ni mali ya mijengo, ikiwa ni senti, anaulizwa muislamu huyu au mwanadamu huyu, katika barabara gani ulikusanya vyote hivi? Katika miondoko gani na biashara gani au vibarua vipi vilivyokupelekea wewe kupata vyote hivi? Wa fima anfaqahu, na baada ya mkusanyo wote ulizitumia wapi? Ulizitoatoa wapi? Sio kwamba zitumie zikuzoee bwana. Sisi tuko hivyo, mtu anakuambia zitumie pesa zikuzoee, lakini hazitumiki hizi kwenye miradi ya Allah tabaraka wa taala, zitumiki huko, zinatumika ili eti pesa zimzoee, lakini kule zinapotumika sio sehemu inayomridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ingekuwa sote sisi senti zetu zinapotoka ni kwenye masala ya kheri, mfano kuangalia familia zetu vizuri, kuangalia nyumba ya Allah vizuri, token ya msikiti singefika wakati kabaki unit moja. Sometime unachungulia pale unapata 0.5, 0.05 token ya msikiti. Lakini Waislamu hawa ambao token inafikia wakati huo na viwango hivyo hawashindwi kulipia dekoda za GoTV, dekoda za DSTV na zinginezo, hawashindwi. Na hii analipa peke yake. Na sasa hivi kuna balaa lingine la wifi, kuna kuweka juu ya nyumba, kuna kubeba mfukoni. Hizi hazitushindi zote, lakini umma huu wote unashindwa na kusimamia nyumba nani ya Allah tabaraka wa taala. Labda tunasema sisi tuna afadhali hapa, na tuna afadhali kweli, afadhali, lakini umma umekwenda kuichukua hii dunia na wakati aliopa Allah kwamba ni wa ibada kwa ajili ya shughuli zao peke yake. Kwa anakwenda kuulizwa mali yake mwanadamu aliitafuta vipi, kwa biashara gani, kwa vibarua vipi, mpaka kaikusanya hiyo, alafu matumizi pia Allah atakakujua, na jambo hili Allah analifahamu kabla ya kukuumba wewe. Na swali la mwisho, wa an ilmihi madha amila bihi, anakwenda kuulizwa mwanadamu elimu aliyopewa na Allah, ima ni ya dini ama ni elimu ya kimaisha.
Ima mtu ni dokta au mwingine ni mekanika au mwingine ni fundi wa mjengo, ni elimu hiyo alifanyia nini? Ikiwa ni elimu ya dini, umefanyia nini? Alichokufahamisha Allah katika dini yake umekifikisha wapi? Umekifanyia nini? Anaulizwa mwenye elimu kwanza. Yoyote aliyokuwa na Allah tabaraka wa taala elimu ataulizwa, kwa sababu elimu hiyo inatakiwa ilete manufaa kwa watu, ilete faida kwenye maisha ya watu. Sasa swali linakuja, elimu kaisoma mwanadamu imesaidia nini watu na jamii? Maswali haya anakwenda kuulizwa mwanadamu. Naam, ulimfahamu Allah? Ulimchukulia vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Ulimjua mtume wako Muhammad? Ulimpatia manzila gani mtume wako Muhammad? Uliijua dini ya Uislamu? Uliupeleka vipi Uislamu? Yote hii ni maswali muislamu au mwanadamu anaulizwa katika wakati wake alioishi. Walakin alujab, nikimalizia nukta hii ya hotuba ya kwanza, jambo la kushangaza, hala nasi leo, hali ya watu wa leo ambao ni sisi, maa alwakti, tukichukuliwa sisi hapa na neema ya wakati aliotupa Allah tabaraka wa taala, yakunu jawabu taajub, jawabu itakuja mashangazo. Lao tunaweka kwenye mizani sisi sote na neema kubwa ya wakati, wallahi inakuwa ni maajabu, kwa sababu kaannana khuliqna linakula wa nashrab, intaha al-amr, kana kwamba kusudio la sisi kuumbwa na Allah akatupatia amali tukaishi ni kwa sababu ya kula na kunywa basi. Hiyo kwa sababu ukishuhudia migogoro mingi kwenye majumba yetu ni wakati wa chakula na kunywa. Kesi za ndani ya nyumba baina ya mume na mke ni wakati pale jikoni pameteleza, pishori hakuna tena, maisha kidogo yameshuka. Ndio hapa wamama wa Kiislamu wanaombaga talaka kuruka mipaka, lakini lau utawauliza wale makadhi wanaozesha, ni mwanamke nani aliyekuja kutaka kuachwa, kujivua kwa mumewe kwa sababu mumewe haswali? Hakuna, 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 wallahi hakuna mwanamke aliyekuja akasema mie nataka mume wangu achana mimi kwa sababu namsukuma kwenye kuswali, amekataa kabisa. Hakuna. Kila anayekuja ataka kuachwa, maisha yanaharibika, aniangalie, ameniacha watoto, ameniachia nini. Hiyo hizo ndizo kesi za wanawake wa Kiislamu. Lakini hajakuja kwa sababu eti amefanya uchunguzi wa kina akapata mumewe hasali, ambapo hapa kuna akwali za wanachuoni akiwemo Ahmad Al-Uthaymeen anasema idha kanat zawjatuka lam tusalli, itakapokuwa wewe Muislamu mke wako hasali, maana yake itakapokuwa mwanamke wa Kiislamu mumewe hasali, fanasahtaha, ukamnasihi, ukamkumbusha, Ukamuhimiza, wala mtajib, na asiitikie swala zima la ibada ya swala, falwajibu alaika an tufariqaha. Mwanachuoni huyu anasema ni wajibu juu ya wewe mwanamume kufarikiana na kuachana mwanamke huyo. Kwa nini? Liannaha kafira, kwa sababu ni kafiri. Sasa sisi tujiulize, labda machafuko ya nyumba zetu yashaitokea kwa sababu mmoja wetu hasali, au ni kwa sababu ya posho ndani ya nyumba, au ni kwa sababu ya harusi ya rafiki yake, umemkataza kwenda harusi ya rafiki yake, au umemkataza kwenda kitchen party ya jirani yake, kwa sababu leo kuna vijambo hapo ndani, kuna kitchen party, kuna siku ya madera, kuna siku ya nini, upuzi mwingi mpunga. Wakati unapotezwa namna hiyo, ambao ni wakati wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukitazama wanadamu na Waislamu pamoja na neema ya wakati, wallahi utashangaa, kwa sababu ni kana kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kula na kunywa peke yake, hakuna kusudi lingine. Wanatamata wanalab wanalhu, na kwamba tule tuvunje mifupa ikiwa bado meno iko. Hiyo ni kusudio ya watu leo. Ule wakati wa kumwabudu Allah inakuwa hakuna. Kila mmoja uko mbioni biriani juu ya meza, kila mmoja uko mbioni pilau juu ya meza, lakini wakati wa kumkusudia Allah jalla jalaluhu, na kwamba Waislamu wahimize vijana wao wasome dini, wahimize binti zao wasome dini, na mazingira yao ya kidini, hakuna. Sote tuko namna hiyo. Wallahu almuin walmusaddiq. Watukufu Waislamu, nikuhusia tena nafsi yangu mara pili pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa taala ametuneemesha akatupa siha na akatupa na umri, bado tupo katika ulimwengu wa dunia. Tunayaona mengi katika fitna za dunia, tunaona mengi katika habari za ulimwengu, tumeyafahamu mengi, lakini tufahamu kwamba Allah alikuwa na hekima kubwa ya kutupatia maisha na kuishi, ni kwa ajili ya taa, ni kwa ajili ya kumwabudu Allah jalla jalaluhu. Kila mmoja aimize nafsi yake na aimize na jamaa zake kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ya qaum innama hadhihi alhayatu dunya mataa, enyi ndugu zangu, hii dunia ni starehe ndogo. Wa inna al-akhira hiya darul qarar, na hakika akhira ndiyo nyumba ya kubakia milele. Namna atajitengeneza mwanadamu kwenye ulimwengu, akumbuke akhira ndio kubakia. Tuangalie walivyokufuru watu wa Los Angeles, kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Watu wanaficha miujiza, wanaficha ikabu ya Mwenyezi Mungu wakidai kwamba ni hali za sijui ni moto wa nyika, sijui unatoka wapi. Ha? Ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amewashushia. Tunaona mtu alikuwa amelala akiwa ametajirika, utajiri mkubwa wa dunia, lakini ameamka yuko flat, bado tuna shaka. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kuifagia dunia nzima, wala yakhafu ubaha, wala Allah hayachelei matokeo ya kwamba bana kuna mabenki hapo, bana kuna magorofa marefu hapo, bana kuna mali mingi hapo, bana kuna watoto hapo. La, wakati Mwenyezi Mungu aliwapa akawaneemesha neema nyingi, wakamkufuru Allah tabaraka wa taala. Sasa na sisi hii dunia na wakati ni mchache, starehe yake ndogo, hata kama utaipata, na akhira ndiyo nyumba itakayosalia.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا صلاتكم واعتدلوا، استووا استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا، استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, si kwa ajili ya darsa au hotuba, bali ni kukumbushana ya kwamba kila kitu hakiwezi kusonga kwenye hii dunia bila sadakati. Hata nchi haiwezi kusonga bila ya ushuru. Ushuru ni sadaka kwenye Uislamu. Waislamu watoe ushuru kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili iwe ni sababu ya kutengeneza majambo ya Uislamu. Sadaka si kwa ajili ya taa peke yake, sadaka si kwa ajili ya stima peke yake, lakini sadaka ina kazi nyingi kwenye nyumba za Allah sana. Ikiwa sisi tumetosheka kuswali, lakini hatutoi watu kwenda kufanya dawa na hawawezi toka kwa upepo, ni lazima Waislamu watoe sadaka, ili sadaka hizi watakaa wale wanasimamia msikiti bwana, hiyo hizi 3,000 4,000 wapatiwa mashehe wende zao wakafanya dawa siku moja mbili, kisha warudi. Lakini sisi sadaka zetu ni za bangi na mifereji peke yake. Hiyo ndio sadaka za Waislamu wa Tanzania. Hiyo ni matatizo, ni matatizo. Sio kwamba hii sadaka bana, ustadhi fulani huwa ana darasa msikiti labda Miritini, ana darasa labda Mazeras, hebu tumwekeni nauli. Hapo wewe kama darasa zako jipange mwenyewe, fea mwenyewe, wakati wako wewe nenda kufanya kazi ya Mungu. Si Jibrili sisi. Allah tabaraka wa taala alimpatia Jibrili mbawa 600 za kupasua upepo, aende mbinguni akija kwa Muhammad, aende mbinguni akija kwa manabii. Sisi tunapanda bodaboda kama nyinyi. Sasa Walimu wakaa tu hapo wafanye dawa, hawaendi hao, hawana bao, shekhe na bao ana bao. Lakini Waislamu sadaka zetu ni za taa peke yake na sabuni ya kufagia ya kuosha vyombo. Sasa unafikiria imamu atachukua 2,000 acha nyumbani kwake kwenye sadaka Waislamu, na achukue shilingi 1,000 afanye tiketi ya kwenda kufanya dawa? Hapa ilikuwa tulianzisha hiyo timu hapa, tukienda Mangulu tunakaa siku 7 tunakaa huko. Hapa Muzdalifa tulianzisha hiyo, ilikufa kwa sababu ya njaa. Waislamu hawatoi kwelikweli. Kwa ndugu zangu, tunapokuja Ijumaa, lao tutatoa sote 50 50 hapa ndani ya mwezi mmoja, hizo zinafanya dawa kubwa sana, kubwa sana. Lakini je, sisi tuko wapi na haya? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atufungue hizi nyoyo kwamba kuna haja ya Waislamu kwamba msikiti huu umetoa walimu wawili ama watatu, wako huko mwisho wa mpaka huko, wanawaita watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Tunawaachia ndugu zetu Mashia, si ni kweli? Ndugu zetu, shangazi zetu, dada zetu wamekuwa Mashia huko Burani. Waislamu wengi wa pale Mashia. Ukifika Matuga kwenda huko juu juu pale, Wakristo wako tele wajibu hapo. Nenda utawajibu Wakristo, nikashangaa anaruka chini Mkristo. Ah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapo nini hapo? Yongea Kidigo na Yesu Bwana. Uone kiama hiki. Sisi tushatosheka hapa, tufanye swalini, tuende nyumbani. Azee wadhani pesa, toeni sadaka, kazi ya Allah ifanywe. Lao watakuja matapeli hapa, tutatoa mpaka tushangae, mpaka kusikia uchungu ile bakora siku hizo. Lao atakuja mtu mtapeli hapa, oh, watu wanahitaji, watu wafanya hivi, patatolewa pesa kwa sababu nashika bakora zenu bahali hizi. Lakini kwenye mambo ya ukweli hatuwezi. Muislamu mpaka adanganywe, adanganywe kweli kweli ndio atoe sadaka yake. Jazakallahu khair. Sisi tumezoea hivyo mpaka tufanyiwe mazingaombwe, tudanganywe ndio wale Muislamu atoka mbio, ende kwenye pesa yake, ende kwa wapi, akija tu 1,000 utashangaa. Lakini waambie tutaka tuende siku 3 kwa ajili ya Allah, tutoke tukafanye dawa, tuwaite watu kwa Mwenyezi Mungu. Watake shilingi 20 waende zao. Lakini hebu wadanganye, waambie kuna watu wanaswali uchi na hakuna, waambie kuna msikiti umegeuzwa kanisa na hakuna, watatoka, watatoka. Allah tubariki ndugu zangu, na tuhakikishe kwamba huu Uislamu hauendi bila ya ushuru. Ushuru ni lugha ambayo ni sadaka. Sadaka ndiyo chanzo cha kuendesha dini ya Allah tabaraka wa taala. Bila uchumi Uislamu hakuna pahali unasonga, hautoisha mpaka Allah atakapotaka, lakini hautofika mahali. Allah tujalie tuyafahamu hayo, na inshallah Ijumaa inayokuja tukiokota 20,000 tu hapa, hamtomwona siku 3 biimamu, tamwambia dai kuswalisha watu rudi. Kila Ijumaa ipatikana 20,000 hapa, mafuta mwana ustadhi amekaa bure hapa, mtamwona mtandaoni tu amesilimisha watu eh. Lakini angalia ndugu zetu Mashia, unashangaa dada yako amkuwa Shia bwana. Kwa nini? Kwa sababu hujamwambia huu sio Uislamu, hatuna time. Kila mmoja anafukiza kilo ya unga, kila mmoja. Sasa wale ambao hatuja kwa ustadhi, tufukuze miunga tuugawanye mara mbili, huu ni wangu, huu wa ustadhi afanye dawa. Sisi kazi ni kusema hapana, ustadhi iweje? Yaani eti ustadhi ni iweje? Yaani ingekuwa sawa sana Abu Jahal kumwambia Mtume. Allah tusalimu salama, atupe afya, atubariki, atusamehe dhambi zetu kubwa zake na ndogo zake, za siri zake na za dhahiri. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.
Anatumia, anatuambia habari za huko nyumbani. Shangaa leo sema hakuna.